Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakufundisha hii swala, nenda kaisome ndugu yangu Muislamu. Inshallah riziki zako zitafunguka, mambo yako yatakwenda kupitia swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala hii inaitwa jina la Salatu Naria. Salatu Naria hii inasomwa kama hivi: Allahumma salli wa sallim salama kama, anasema Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Inarudia tena, inasoma Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tammatan ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabi wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lah. Swala hii ndiyo inaitwa Salatu Naria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo Al-Imamu Ad-Dinawiriyu kaipokea kutoka kwake, anasema man qaraa hadhihi salata dubura kulli salatin 11 marra wa yattakhidhuha wirdan la yanqati'u rizquhu wa yunalu almaratibu alaliya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa hadhihi salata, mtu atakayesoma swala hii duburi kulli salatin, baada ya kila kipindi cha swala, 11 marra, ukaisoma mara 11, watakhidhuha wirdan, kisha swala hii ukaifanya kama ni uradi wako, kila baada ya kipindi cha swala ukaisoma mara 11, basi Mtume anasema la yanqati'u rizquhu, mtu huyo riziki zake hazitokatika. Salatu Naria hii ukiisoma mara 11 kila baada ya kipindi cha swala, Mtume anasema la yanqati'u rizquhu, riziki zako hazitokatika. Akasema pia wayanalul maratib alaliya, utapata daraja ya juu, utapata cheo kikubwa ukisoma salatu naria mara 11 kila baada ya kipindi cha swala. Lakini pia la tatu, wadaulatul ghaniya, na utapata dola, yani utapata pesa na utajiri kupitia as-salatu naria. Inshallah isome salatu naria hii mara 11 kila baada ya kipindi cha swala, ili riziki zako zisikatike na upate yale matakwa yako kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah dumu nayo hii na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.